Jina la Bwana alipewe sifa popote pale ambapo unasikia sauti hii, na wewe mwenye pumzi hakikisha basi unamkumbusha na jirani yako ya kwamba muda tulionao duniani haututoshi kabisa kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni wakati wa kuweza kutambua kweli ya Mungu na kuweza kuishi katika maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika kipindi chako maalumu, kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Leo tunaye mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi Apostle Michael Mwalyaje. Ni kutoka pale kanisa la Mlima wa Majibu lililopo pale njia panda ya Itende. Leo tutapata kula na kunywa chakula cha Bwana mezani kwa utulivu wa aina yake. Nimekuambia tu ni wakati sahihi kabisa ambao unaweza ukamkumbusha rafiki yako, ndugu, jamaa na rafiki na yeyote aliye karibu na wewe kwamba wasaa huu ni wasaa wa kipindi cha Nguvu ya Ushuhuda. Ni wakati muhimu wa kuongeza sauti ya spika ya redio yako ili kuweza kuyapata yale ambayo Mungu anahitaji kusema na wewe kwa wakati huu. Usichukulie poa kwa sababu Mungu anatenda kwa watu wake kila inapoitwa leo. Haijalishi unakutana na magumu kiasi gani, haijalishi unakutana na kadhia kiasi gani, ukimtumikia yeye na ukimtumaini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kila kitu kinakuwa ni kinakwenda vizuri kabisa, kinakuwa ni vema kabisa. Na ibada za pale katika kanisa la Mlima wa Majibu ni kila siku za Jumatano na Ijumaa. Mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje anaonana na mtu mmoja mmoja kwa ajili ya huduma mbalimbali za kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua hatua na kuweza kufika pale katika kanisa la Mlima wa Majibu kwa ajili ya huduma. Nambari ni kupitia nambari za simu ambazo ni 0768 208 204. Hizo ndo nambari ambazo unampata moja kwa moja mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje, au unaweza ukampigia pia na kuendelea kumtafuta kupitia nambari za simu ambazo ni 0713 80 1515. Ndo nambari ambazo unaweza ukamtafuta na ukampata moja kwa moja mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Lakini kwa wewe ambaye unasikia sauti ndani ya moyo wako inakusemesha uweze kung'ang'ania baraka hizi na kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mmoja kati ya watu ambao wanapokea baraka hizi kwa kutoa sadaka yako. Na mara zote napenda kusema kwamba unapotoa sadaka yako si kwamba kwa fedha ambayo labda imebakia mfukoni hiyo ndio uweze kutoa. Hakikisha kwamba inatoka ndani ya roho yako. Unasikia sauti inakusemesha kwamba Bwana, toa sadaka yako, na izungumzie kitu, isemee neno kwamba Bwana, natoa hili kwako Bwana, unifanikishe katika 1 2 3, unifanikishe katika familia yangu, unifanikishe katika watoto wangu, unifanikishe katika mazingira ambayo ninaishi. Hakika Mungu atatenda juu yako. Usichukulie kawaida, kwa sababu swala la utoaji ndipo hapo Mungu ameweka ahadi ya kwamba nijaribuni kwa matoleo muone kama sitowabariki. Hakika tuweze kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo ili Mungu aendelee kutubariki na kuendelea kutukirimia neema yake na baraka zake zikawa ni shamirifu katika maisha yetu. Ni kupitia nambari za simu ambazo nimekwisha kukutajia hapo. Unampata mtumishi wa Mungu moja kwa moja Apostle Michael Mwalyaje, na sadaka yako pia unaweza ukaiweka humo. Nisiwe na maneno mengi wasaa huu moja kwa moja, kwa sababu mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje ameshakwisha kufika katika studio zetu hapa kuhakikisha kwamba tunakula na kunywa mezani pa Bwana neno la Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje.
Ndugu msikilizaji mpendwa, mahali popote unaposikia saa hii, mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima wa Majibu. Yawezekana uko na tabu, uko na shida, unasumbuka kila kuitwapo leo, hakuna jambo lolote linaendelea ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie, Jehova amenituma juu ya maisha yako kukusaidia na kukutoa kwenye tabu ulionayo, kwenye shida ulionayo, kwenye matatizo ulionayo. Umehangaika kila kuitwapo leo, hauna msaada. Nataka nikwambie, huyu Yesu ninayemsema sahihi ana uwezo wa kukusaidia na uwezo wa kukutoa kwenye tabu ulionayo. Hata kama ulikuwa umepoza ni miaka 10, nataka nikwambie yuko Yesu Mnazareti ambaye ana uwezo wa kukutoa kwenye tabu ulionayo. Umesumbuka yatosha, umepata tabu yatosha, umehangaika yatosha. Hata kama uko na namna gani, nataka nikwambie yuko Yesu Kristo mtenda miujiza juu ya maisha yako, aweze kusaidia na kutoa kwenye tabu ulionayo. Kabla sijaendelea zaidi, nikutaje namba yetu ya simu ambayo ni 0768 208 204, 0768 208 204. Andika ujumbe mfupi ukisema hali yangu lazima ibadilike, Hali yangu lazima ibadilike. Umehangaika na huku huku na huku, maisha yako yamekwama kila kuitwapo leo. Andika ujumbe mfupi. Umesumbuka yatosha, umepata tabu yatosha, umehangaika huku na huku yatosha, umeenda kwa waganga imeshindikana. Nataka nikwambie yuko Yesu Mnazareti ambaye ana uwezo wa kukusaidia na kukutoa kwenye tabu ulionayo. Umehangaika kila kuitwapo leo, Bwana amenituma juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204, 0768 208 204. Ndugu msikilizaji mpendwa, simu hii inaendelea kupokelewa moja kwa moja na naendelea kuipokea mimi mwenyewe. Ana mtumishi wa Mungu yuko anaendelea kupokea simu yako hapa, na mimi mwenyewe naipokea moja kwa moja, na Mungu ataenda kukusaidia na kukutoa kwenye tabu ulionayo. Lakini tutaenda kuzungumzia kwenye msingi wa neno la Mungu ambao unapatikana katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Biblia inasema, jue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na inaendelea hapo ambapo inasema ndivyo mema yatakavyokujia. Umepata mazingira ya shida kwa sababu wakati mwingine umewajua waganga wa kienyeji kuliko kumjua Mungu. Wengine mmewajua wachumba wenu kuliko kumjua Mungu. Mmezijua biashara zenu kuliko kumjua Mungu. Mmejua dini yenu jinsi ilivyokuwa na mazingira yake, hamujamjua Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unasumbuka na magonjwa, unasumbuka na tabu, unasumbuka na kila aina ya shida. Kwa sababu gani? Haujamjua Mungu. Ukimjua Mungu atakusaidia. Ukimjua Mungu atakutoa kwenye tabu ulionayo. Ukimjua Mungu atakutoa kwenye shida ulionayo. Ukimjua Mungu atakutoa kwenye utasa ulionao. Ukimjua Mungu atakutoa kwenye matatizo ulionayo. Umehangaika huku na huku, haujapata msaada. Nataka nikwambie, msaada uko kwa Jehova, msaada uko kwa Yesu. Ukimjua Mungu na kuzitenda kazi zake, yeye atakusaidia. Yeye atakutoa kwenye tabu ulionayo. Yeye atakuondolea utasa ulionao, atakuondolea mikosi ulionayo. Namba yetu ya 0768 208 204. Naendelea kupokea simu moja kwa moja. Naendelea kupokea simu moja kwa moja na Mungu atakusaidia. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndugu msikilizaji mpendwa, mahali popote unaposikia sahi, umekwama katika mazingira ya madeni, umekwama katika mazingira ya kazi yako, umekwama katika mazingira ya tabu yako, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu hautapata tabu. Ukimjua Mungu atakusaidia. Ukimjua Mungu atakutoa kwenye tabu ulionayo. Ukimjua Mungu utasa itakuwa kwisha. Ukimjua Mungu hautarogwa. Ukimjua Mungu maisha yako yatakuwa salama, tofauti na wale walioweza kuwajua waganga wa kienyeji. Kila wakati unakuta unaendelea kuota ndoto mbaya, wameliwa pesa zao, wengine wameliwa mbuzi zao, wengine wameliwa mpaka utu wao, hakuna msaada wowote. Nataka nikwambie, iko nguvu, iko neema ukimjua sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Umekosa amani kwa sababu gani? Haujamjua Mungu alivyo, haujamjua Mungu alivyo juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204 au 0713 80 15 15, 0713 80 15 15. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi, na Bwana atakusaidia, na Bwana atakusaidia. Naongea na wewe ambaye wakati mwingine umeweza kuwajua sana waganga, wengine wamekuagiza kuku, wengine wamekuchanja mpaka wapi, lakini bado Haufikii kwenye mazingira ya maisha yako. Nataka nikwambie, iko nguvu ya kumjua Mungu, iko nguvu ya kumjua Mungu. Ni kweli wakati mwingine umeweza kuwajua bosi wako, umeweza kumjua tajiri wako kuliko kumjua Mungu. Iko nguvu ambayo itakupa mazingira ya maisha ya kuendelea baada ya kumjua Mungu. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Kabla sijaendelea zaidi, tusikilize ushuhuda.
Mama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Matilda kutoka Mbalizi.
Ndiyo mama, ulikuwa umefika hapa, ulikuwa ukitusikiliza ukiwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo maumivu makali ya mgongo na kiuno.
Ya maumivu makali ya mgongo na kiuno.
Ndiyo.
Unasema uliweza kuombewa kabla haujafika.
Ndiyo.
Baada ya kusikia kwenye redio ukachukua namba ukapiga simu na tukakuombea. Baada ya maombi nini kilitokea?
Nilipata uponyaji pale pale kwa sababu nilikuwa natembea na inama. Lakini niliposikiliza tu sauti ya mtumishi wa Mungu nikakuta mwili wote umefunguliwa.
Ukakuta mwili wote umefunguliwa.
Ndiyo.
Je, baada ya hapo ulipofika hapa ulitoa pesa yoyote au uliagizwa pesa yoyote?
Sijatoa hata shilingi 100 wapendwa.
Unasema hata nauli ya kufika hapa ilikuwa ni hauna. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli, ilikuwa nije jana nikawa nimekosa nauli kwa sababu mimi ni mama wa watoto watano na nimeshafiwa na mume. Kwa hiyo nikaona hii hela nifanyie nauli wanangu hawajala, hapana, ngoja nijitahidi kesho nifike. Kwa hiyo leo asubuhi nikawa nimejiandaa na kuja huku.
Na mgongo hauna maumivu tena.
Hauna maumivu tena.
Umepona kabisa.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Dada, ulikuwa unasema ulikuwa unasikia unalishwa, yani unaota unalishwa vitu usiku.
Ndiyo, nilikuwa naota nalishwa mara nyama za ajabu, mara nyama mbichi.
Mara nyama mbichi.
Ndiyo.
Muda mwingine ulikuwa unaota uko makaburini.
Ndiyo.
Muda mwingine ulikuwa unaota unafukuzwa fukuzwa.
Ndiyo, muda mwingine naota nimekufa, lakini nakuta mbona asubuhi naamka. Ndiyo.
Muda mwingine unaota umekufa kabisa.
Ndiyo.
Je, muda mwingine ulikuwa unasikia hasira?
Nilikuwa nasikia hasira kubwa sana sana. Mtu akisha nikwaza sitasalimiana naye miaka Ndiyo.
miaka mingi. Lakini na pia ulikuwa unasikia kifua kinakuwa kizito.
Kifua kilikuwa kinakuwa kizito mno.
Kilikuwa kinakuwa kizito mno.
Ndiyo.
Je, baada ya kufika kwenye maombi hapa nini kimetendeka?
Nimeona tu nimeanguka hapo nikawa natapika.
Ukawa natapika?
Ndiyo.
Ukatawa vitu vingine ni vyeusi vyeusi.
Ndiyo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Je, unawaambiaje watu wanaoendelea kukusikia?
Nawaambia jamani, tuamini kusema Mungu yupo. Kwa sababu tu leo asubuhi nimekutana na kikwazo. Kuna mtu nimeenda asubuhi nikawa namuaga, naenda kwenye maombi, akasema utaenda hadi kwa mafilimasoni. Maana umezunguka mno na hayo maombi. Nikasema awe filimasoni awe ni mtu wa Mungu, Mungu ndo alionituma toka juzi. Nimeona mgongo unaachia, naenda huko huko nikakutana na hao filimasoni.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Ukasema ninaenda kwa huko huko wanakosema mafrimason.
Nikasema naenda huko huko, kama ni filimasoni naenda kuchukua uponyaji huko huko naenda.
Je, sisi tumekuombea kwa jina la Yesu au tumekuombea kwa jina la Kristo?
Mmeniombea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Je, tumekupaka paka vitu vingine vyeusi vyeusi au namna gani?
Sijapakwa kitu chochote wala sijadaiwa hata kitu chochote ninapofika hapa.
Unapofika hapo?
Ndiyo.
Unajikuta Mungu ameweza kukuponya.
Nakuta Mungu ameniponya, mgongo umeisha, na hicho kitu kingine nilichokishangaa hapa ni kutapika, kwa sababu hilo swala sikulijua.
Hukulijua. Na pia nimekwambia hata kabla hujaniuliza.
Ndiyo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mnyiha.
Wewe ni Mnyiha?
Ndiyo.
Wanyiha wa mji wa Mbeya na vitongoji vyake wanakusikiliza. Unawaambieje kwa Kinyiha kuhusiana kwa mchungaji Mwalyaje hapa njia panda Itende? Unawaambieje?
Kuti mwewe ibanyiha bamwitu karibu Yesu alipo. Inga wantu wabinile ayinzi pakupa tubuponyaji.
Asante sana ndugu msikilizaji mpendwa, umekwama kwenye madeni, umekwama kwenye ndoa yako, umekwama kwenye mazingira ya mafanikio yako, umekwama kwenye mazingira ya tabu yako.
Nataka nikwambie, iko nguvu baada ya kumjua Mungu, mema yatakujia. Wengine mmeenda kwa waganga, baada ya kwenda kwa waganga unakuta kila kuitwapo leo hakuna mazingira ya kuweza kutulia. Maisha yenu mmeendelea kuwa na tabu, lakini nataka nikwambie, Jehova amenituma juu ya maisha yako kukutoa kwenye shida ulionayo, kukutoa kwenye matatizo ulionayo, kukutoa kwenye tabu ulionayo. Umehangaika kila kuitwapo leo, hakuna mazingira ya mafanikio. Umehangaika kila kuitwapo leo, hakuna mazingira ya mafanikio yoyote ndani ya maisha yako. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu atakuletea amani, amani ya ndoa yako, amani ya uchumi wako, amani ya kazi yako, amani ya maisha yako, amani ya kila kitu unachokifanya. Nataka nikwambie, iko nguvu, iko neema baada ya kumjua Mungu. Baada ya kumjua Mungu, hakuna mchawi wa kuchukua mali zako, hakuna mchawi wa kukupeleka kwa waganga. Nataka nikwambie, Jehova ameniambia ya kwamba umjue sana Mungu ili uwe na amani, maisha yako yatakuwa salama baada ya kumjua Mungu. Ndoa yako itakuwa salama baada ya kumjua Mungu. Maisha yako yatakuwa sawa baada ya kumjua Mungu. Umekaa ni muda mrefu haujapata mtoto, nataka nikwambie iko neema baada ya kumjua Mungu. Namba yetu ya simu ni 07 13 80 15 15, 07 13 80 15 15 au 07 68 208 204. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe fupi na Bwana atakusaidia. Haijalishi mazingira yako yako namna gani. Wapo wengi waliofika, wengine kutoka Tunduma, wengine kutoka huko Chunya, wengine kutoka Makambako, wamefika mlima Majibu na Bwana akawasaidia, akawapa majibu, akawatoa kwenye tabu, akawatoa kwenye shida, akawatoa kwenye matatizo, akawatoa kwenye ndoa, kwenye mazingira ya tabu za ndoa yao, za tabu ya shida zao. Nataka nikwambie, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kabla sijaendelea zaidi, tukasikize ushuhuda.
Kaka, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Amani Tobias Salawa, nimetokea Mwanza, nimefikia hapa Mbeya kwa kakaangu.
Ndiyo. Jana umekuja mahali hapa nikafanya maombi na wewe. Ulikuwa unasema kichwa kilikuwa, ulikuwa unasumbuliwaje?
Kichwa kimenisumbua karibia mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Baada ya kusikia maombi kwenye redio nikafika hapa jana hiyo. Nimeombewa, leo nimeamka niko vizuri na njema.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kaka, unasema kichwa kilikuwa kinakuuma kwa muda wa masaa maalum. Ni masaa gani ambayo kilikuwa kinakuuma?
Kuanzia asubuhi hiyo saa 12 hadi saa 4.
Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4.
Kilikuwa kinauma.
Je, leo umeamka kinaendelea kuuma vile vile au kimepona?
Nimeamuka vizuri, kimepona kabisa.
Kimepona kabisa. Wewe ni kabila gani?
Mi Msukuma wa Mwanza.
Oh, Wasukuma wako hapa Mbeya, wengine wako Chunya, wako sehemu yoyote katika nchi ya Tanzania. Wanakusikiliza muda huu. Je, unawaambiaje Wasukuma?
Ngoba wilaga giki bafika Mbeya njia panda buleo buponyaji.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Waambie Wasukuma, je, tumechukua fedha yoyote kutoka kwako?
Hamna.
Au umekuja kuingilia pesa?
Hamna.
Amen.
Asante sana ndugu msikilizaji mpendwa. Umesikia hawa wote walioshuhudia. Maisha yao yalikuwa ya shida, walikuwa hawawezi kuendelea, lakini baada ya kufika mlima Majibu, Bwana akawasaidia. Nao walikuwa nasambuka kama wewe, nao walikuwa na tabu kama wewe, walikuwa na shida kama wewe. Nataka nikwambie, tabu ulizonazo ukimpelekea Jehova, yeye ataziondoa. Atakuondoa kwenye mazingira ya tabu, atakuondoa kwenye mazingira ya shida, atakuondoa kwenye mazingira ya madeni. Hata kama maisha yako yamekwama namna gani, hata kama amekukatia tamaa, nataka nikwambie, Iko nguvu inayoweza kukuondoa kwenye tabu. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204, 0768 208 204. Simu yako naendelea kuipokea moja kwa moja. Umekwama kwenye mazingira yako, Bwana atakusaidia. Umekwama kwenye mazingira ya uchumi wako, Bwana atakusaidia. Umekwama kwenye mazingira ya ndoa yako, Bwana atakusaidia. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maisha yako yamekosa amani. Wakati mwingine umewajua waganga wa kienyeji, umewajua wachawi, umewajua ni namna gani wanatenda kazi. Nataka nikwambie, iko msaada ukijua sana Mungu ndani ya maisha yako. Iko msaada ukimjua Mungu ndani ya maisha yako. Ikiwa uko na kisukari anakuponya, uko na magonjwa anakuondolea, uko na tabu yoyote anakutoa kwenye shida ulionayo. Haijalishi umekwama kwa namna gani, haijalishi wamekusema kwa namna gani, haijalishi kila kitu unachokifanya kieleweke, iko nguvu ukimjua sana Mungu. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204, 0768 208 204. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Naongea na watu wa Tabora, naongea na watu wa Mufindi, naongea na watu wa Makambako, naongea na watu wa Chunya, naongea na watu ambao mko Mbeya mjini. Nataka nikwambie, wakati mwingine mko mnaendelea na shida. Kwa sababu gani? Mungu ametoka ndani ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Hauwezi kutenganisha kati ya polisi, hauwezi kutenganisha kati ya polisi na trafiki. Polisi ndio huyo huyo na trafiki ndio huyo huyo. Ndio maana mazingira ya maisha yako, wakati mwingine umeenda kuomba msaada kwa waganga wa kienyeji, na huyo mganga wa kienyeji wakati mwingine anakwambia mizimu yangu haikubali, mizimu yangu imekataa. Kinachoongoza mizimu, Mungu wao ni shetani. Ndio maana ukiingia katika mazingira hayo, wakati mwingine unakuwa umejikabidhi moja kwa moja kwa shetani. Nataka nikwambie uondoke huko ili Bwana akusaidie kwenye maisha yako. Namba ya simu ni 0768 208 204, 0768 208 204. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi na Bwana atakusaidia. Muda wa ibada, siku za ibada, taka ukutane na mimi moja kwa moja, ni kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 asubuhi mpaka muda wa saa 8 nakutana na mtu mmoja mmoja, lakini ibada kubwa inaanza muda wa saa 9 mpaka muda wa saa 11:30, na Bwana anawasaidia na ponya wengi. Kwa hiyo unatoka mbali, unasema sijui, sijafahamu ratiba za kufika pale Mlima Majibu. Ni siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Naanza ibada, naanza maombi kuanzia muda wa saa 2 asubuhi. Baada ya hapo inaingia ni Sunday school, na baada ya hapo ibada ni mpaka muda wa saa 6 na Bwana anakuwa anafanya makubwa pale. Hakikisha unafika, hakikisha unatoka kwenye mazingira ya tabu, hakikisha unatoka kwenye mazingira ya tabu ulionayo. Wamekusema vibaya, maisha yako yamekwama. Nataka nikwambie, Jehova amenituma juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 07 68 208 204. Kabla sijaendelea zaidi, tusikilize ushuhuda. Dada, umesema unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Sofia Ndenga, nimetokea ICS.
Ndiyo. Ulifika hapo ukiwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na vitu vingi, ila magonjwa makuu mawili.
Moja. Ndiyo.
ambayo yalikuwa yananisumbua mimi.
Ndio.
Moja, nilikutwa na ukimwi.
Ulienda kupima hospitalini wakakuta uko na ukimwi.
Ndio.
Ehe.
Nilivyopima ulikuwa mwezi wa 5.
Ndio.
Nikakaa kama miezi miwili nikarudi tena kupima.
Ndio.
Ambapo hadi nikaelekea kupima hiyo miezi miwili nilikuwa najisikia tena kuumwa.
Ulikuwa unasikia bado uko na ukimwi.
Ndio.
Ehe.
Hapo kabla sijaenda kupima nilimpigia kwanza nilivyosikia kuwa nilivyoambiwa na ukimwi nikabidi nipigie mchungaji simu. Nilivyompigia mchungaji simu sikumwambia mtu yoyote zaidi ya mchungaji. Kwa mimi bwana, mimi nimepima nimekutwa na ugonjwa fulani. Mchungaji akanipa moyo akasema tumia maji, huo sio ugonjwa wa nini? Wa kawaida. Wewe tumia tu maji yani aliombea
Ulivyoenda kupima, ulienda kupima wapi mwanangu?
hospitali ya Igawilo.
Hospitali ya Igawilo hapa hapa Mbeya.
Hapa hapa Mbeya.
Ndio, eh?
Nilivyopima nikakutwa na huo ugonjwa, nikatumia tu maji na maombi.
Lakini baada ya kuweza kupata maelekezo ulivyoweza kufanyiwa maombezi, je, mpaka saa hii uko na ukimwi au bado haupo?
Sina ukimwi hapa ninavyoongea, sina ukimwi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Sina ukimwi. Na bahati mbaya, yani yule daktari niliyokuwa nimepima vipimo hivyo na anavyo vyeti vyangu, mpaka vipimo hivi vya nani hana uhakika kama kweli nimepona.
Hana uhakika kwamba umepona, lakini yeye alienda kupima akakuta hauna ukimwi.
Ndio.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Tukarudi tena tukaenda hospitali tena ya private na huyo huyo daktari, tukaenda hospitali ya private karibu na nyumbani kwetu, tukapima, nikakutwa tena sina ugonjwa.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Niliyokutwa nao
Je, wewe ulivyofika hapa tulichukua pesa yoyote?
hapana, sikutumia pesa yoyote zaidi tu ya sadaka, na sadaka yenyewe ni ndogo.
Wewe ni kabila gani mwanangu?
Mimi ni Mhehe, ila ni mzaliwa wa Morogoro, nimekulia Morogoro, nimesoma Morogoro.
Unakifahamu Kihehe?
Sikifahamu.
Ukifahamu Kihehe? Unawaambiaje watu wanaoendelea kusikiliza hapa mkoa wa Mbeya pamoja na viunga vyake na popote ulimwenguni wanapoendelea kuangalia, unawaambieje?
Jamani, hapa ni mahali ambapo ni yani pana uzima, kusema ukweli. Mimi mwenyewe nilivyokuwa naambiwa kuwa tumia hivyo vitu, jamani, magonjwa nayosema kuna kisukari, kuna ukimwi, ni gonjwa ambalo ni kubwa. Yani ni kubwa kabisa. Mimi kusema kweli niliisha jamani, kusema ukweli. Ili gauni niliyovaa, hata sketi nilikuwa nikivaa mtu, yani sketi ilikuwa inazunguka, gauni nilikuwa kama kamti. Yani kivaa mtu anahisi yani ni katoto ambako, yani nikisema hivyo yani watu wanaelewa ambao wanaumwa magonjwa.
Lakini sasa hivi na mazingira ya mwanzo bado uko vile vile au umepona?
Yani nimepona magonjwa yote, nimepona.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kisukari, hicho kisukari kinachoitwa kisukari, nilirudi tena jana hospitali, sina kisukari. Maana mwezi uliopita nilirudi nikaambiwa na 8. Sasa hivi sina, nina 5.5 tu.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kwa hiyo kisukari umepona, ukimwi umepona. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Rudi mwanangu. Yesu ni mkuu kuliko mioyo yetu. God is good all the time. God is good all the time. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante sana ndugu msikilizaji mpendwa, umehangaika kila kuitwapo leo, maisha yako yamekwama, umeenda huku na huku imeshindikana, umeenda hata kwa Ngomalile imeshindikana, umeenda mpaka kutafuta mahindi imeshindikana. Nataka nikwambie iko nguvu katika jina la Yesu, iko nguvu juu ya maisha yako, katika mazingira ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204, 0768 208 204 au 0713 80 15 15, 0713 80 15 15. Endelea kupiga simu sahihi, endelea kutuma ujumbe mfupi sahihi.
Bwana atakusaidia. Bwana atakutoa kwenye tabu ulionayo. Wengine mko na presha, mumekaa nyumbani mwenu, mumeenda kwa madaktari, mumeenda kwa matabibu, imeshindikana. Lakini nataka nikwambie, iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya jina la Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, ndani ya ndoa yako. Ele Bwana akusaidie. Nikufika kesho Mlima wa Majibu, na Bwana atakusaidia. Namba yetu ya simu ni 0713 80 15 15, 0713 80 15 15. Kabla sijaendelea zaidi, tukasikilize ushuhuda.
Naam, ni wakati wa ushuhuda sasa hivi. Naendelea kukumbusha kuwa pia unaweza ukaendelea kumtumia ujumbe wako mfupi wa maandishi Apostle Michael Mwalyaje kupitia nambari zake za simu ambazo ni 0768 208 204 au 0713 80 15 15. Ikiwa kuna shida inakusumbua yoyote, basi ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kufanya maamuzi thabiti kumjua Mungu wa kweli ni yupi, ili uwe na amani ambayo itakusababisha ufanye mambo yako yote katika hali ambayo ni nzuri kabisa. Sasa hivi ni wasaa wa ushuhuda.
Kama umesema unaitwa nani, kutoka sehemu gani?
Naitwa Bernard Ngogo.
Bernard?
Ngogo.
Ndio Bernard, ulikuwa umemleta mama akiwa ako na shida gani?
Alikuwa na shida matatizo ya kifua, tumbo kama alivyoeleza.
Ndio. Na pressure umesema.
Safari yake ya mwanzo kwamba ilisadikika na pressure, katumia dawa za pressure kwa muda wa miaka miwili.
Ndio. Miaka miwili akatumia pressure, dawa za pressure, ndio?
Ndio. Baada ya kwenda hospitali kubwa ya Ikonda ikasadikika kwamba pressure hana.
Ndio.
Katumia dawa kapata nafuu, lakini shida ile bado ikarudia vile vile.
Shida ile bado ikarudia vile vile akati ameenda kwenye hospitali kubwa.
Ndio.
Ndio,
Baada ya kuja hapa ndio nafikiri shuhuda njema ni kwake kwa sababu kashaeleza kwamba amepona.
Akaishaeleza kwamba amepona.
Ndio.
Lakini umeweza kupata taarifa kwamba kuna vitu vingi ambavyo waliweza kuvipata, hata vyura wakati tumeenda kufanya huduma pale.
Ndio.
Kwamba tulivyoenda kufanya huduma pale na tukaombea chumvi tukaizungusha pale na kijana wangu.
Ndio.
Lakini baada ya kumwaga mazingira ya pale, nini kilitokea hata kwa vitu ambavyo vingine vilikufa, vingine ambavyo viliweza kupatikana? Ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea?
Nafikiri nyumba wakati iliweza kuleta tetemeko.
Ndio.
Lakini walipokuwa wananielekeza nikasema uliza, huenda tetemeko lilitokea sio hapo tu nyumbani, huenda na majirani.
Ndio, kulitokea tetemeko kwanza.
Tetemeko ndio. Lakini wakasema hapana.
Tetemeko halikutokea sehemu nyingine, kulitokea na nyumbani tu.
Ni nyumbani tu.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri kila kifanya usafi anaokota vyura vimekufa.
Yaani kila kifanya usafi tangia tumefika, anaokota vyura vilivyofanyeje?
Ndio. Vilivyokufa.
Wakati si kawaida.
Ndio. Baada ya hapo nafikiri kuna kingine amebeba ambacho kwa maelezo yake anasema kilikuwa kimefungashwa na shanga, hicho nacho kikawa kimekosa uhai, ndicho baada ya kumwagia chumvi kikaishia hapo.
Baada ya kumwagia chumvi kikawa kimekosa nini? Uhai.
Ndio.
Lakini saa hii tangia anapoanza kuja mama na mpaka saa hii mazingira yake yako vile vile ama yako tofauti?
Nimekuwa nikimpigia mara kwa mara simu kama ilivyo desturi siku za nyuma.
Ndio.
Hali yake anaeleza anaendelea vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama yangu Erika. Mama yangu Erika. Ndio, yani kwa mazingira yako uko sawa na kipindi cha nyuma ama ni vitu vili tofauti? Saizi unajisikia vizuri ama unajisikia mgonjwa zaidi?
Amna, nasikia vizuri.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hebu mama tuthibitishie, uliokota vyura vikiwa vimeweza, unaokota vyura vikiwa vimekufa?
Kuna kingine kilitoka juu kikaanguka chini.
Kikaanguka chini, kutoka juu kikaanguka chini.
Kwenye nyumba, alafu kikawa kama kimelowana na maji hivi.
Kikawa kimelowana kama na maji vile.
Kuja kuangalia vizuri kinaenda wapi, tukakuta kimepotea.
Kikapotea.
Jioni muda saa 2.
Jioni saa 2 kikapotea. Lakini baada ya hapo
asubuhi nafanya usafi nikakuta viko viwili na kingine kumbe kiliangukia mgongoni kule.
Vingine ukavikuta viwili. Vikawa vimekufa, lakini wakati kimefika kikadondoka kikafa, yani kikapotea.
Kikawa kinatembea, kinatembea kikaluka luka kikaluka luka.
Baadaye hamkukiona kupotea. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na
Vyura vimekufa baada ya kumwagia chumvi.
Vilikufa na chumvi ile ile iliyoacha wewe.
Ile ile chumvi ambayo tulimwagia.
Eh.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sema fire! Sema fire! Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, ulipokuja hapa tukasema uingilie pesa.
Hapana.
Hapana. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Na hata hiyo pesa ukawa unatoa hata kwa hiari yako.
Na nitoa kwa furaha kabisa.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sema amen. Sema fire. Sema fire. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Asante sana. Umesikia? Alikuwa na tabu na alikuwa anasikiliza kama wewe. Alikuwa anasikiliza kama wewe. Alikuwa na tabu, hajapata msaada. Lakini baada ya kufika Mlima Majibu, Bwana akamsaidia. Naongea na wewe uliyeko Chunya. Naongea na wewe unaendelea kusikiliza saa hii. Naongea na wewe unaendelea kusumbuka saa hii. Ni kweli wakati mwingine umeweka mambo yako mengine ukasema ni kawaida. Ugonjwa kwako ni kawaida, umaskini kwako ni kawaida, kutokuwa na pesa ni kawaida. Nataka nikwambie wewe sio kawaida. Bwana amenituma juu ya maisha yako, ako ndani yangu, anaishi sasa. Anasema na wewe mahali popote ulipo, anasema na wewe, anasema na wewe kijana, anasema na wewe dada, anasema na wewe kaka, hata kama umekwama kwa namna gani, Bwana atakusaidia. Namba yetu ya simu ni 0713 80 15 15, 0713 80 15 15. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi. Bwana atakusaidia. Bwana atakutoa kwenye tabu ulionayo. Bwana atakutoa kwenye shida ulionayo. Umehangaika yatosha, umepata tabu yatosha, maisha yako yamekwama yatosha. Hata kama mambo yamekwama, Bwana atakusaidia. Kabla siendelee zaidi, toka sikilize ushuhuda.
Dada, ulikuja hapo ukiwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu kuwaka moto na kiuno kilikuwa kinaniuma.
Na kiuno kilikuwa kinakuuma.
Ndio.
Na jambo lingine,
Mume wangu alikuwa anakunywa pombe, alikuwa analewa sana, saizi ameacha.
saizi ameacha.
Ndio. Yaani kila anapopita anasema anajisikia kichefuchefu pombe kunywa.
Anasema anajisikia nini?
Kichefuchefu kunywa pombe.
Anakunywa pombe na muda mwingine alikuwa analeta vita kwenye nyumba yako.
Ndio.
Bila wewe una muda gani tangu umeweza kufika hapa?
Mimi nilifika kwa mwezi wa pili, nifika siku moja na leo siku ya pili.
Na leo ni siku ya pili.
Ndio.
Je, ulitoa pesa yoyote kwetu?
Sikutoa hata shilingi 100.
Dada, unaitwa nani kutoka wapi wewe?
Naitwa Jeni, natokea Itua.
Wewe unaitwa Jeni kutoka Itua.
Ndio.
Na Mungu amekusaidia.
Amina.
Pesa yoyote haijatolewa.
Amina.
Na wengine yani unawaambieje kwa Kinyakyusa wale ambao wanasumbukwa na mazingira kama hayo? Wengine unashangaa wana waume wana shida ya namna hiyo, yani hawana sehemu ya kuponea. Hata wewe mwenyewe muda mwingine ulikuwa unatamani hata kumwacha. Ni kweli si kweli?
Ni kweli, nitaka ndo achane, kwanza nimai achana naye.
Uliwahi kuachana naye?
Ndio.
Kwa sababu ya pombe.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anaenda kulewa pombe, hawezi kukumbuka hata watoto.
Ndio.
Ndio. Unawaambiaje kwa Kinyakyusa?
Nguwakaribisha kwa mahali yaje, ngoja karibu kuiputa hapa.
Amen. Asante sana ndugu msikilizaji mpendwa, mahali popote unaposikia sahi. Wengine wanatuma wanasema tutafikia wapi? Unatoka sehemu yoyote, unatoka Ubaruku, unapanda gari ya kuja Mbeya, umefika 88, pata gari ya kwenda mjini au ya kwenda Mwanjelwa, utashukia Mwanjelwa. Ukifika Mwanjelwa, panda bajaji na hiyo ndio yu, utawaambia wakushushie njia panda ya Itende. Utawaambia wakushushie njia panda ya Itende. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi, lakini kwa usahihi zaidi una uwezo wa kupiga simu ukaelekezwa ni namna gani utafika na Mungu atakutoa kwenye taabu ulionayo. Namba yetu ya simu ni 0713 80 15 15. Wengine wanauliza kiingilio. Nataka nikwambie wewe njoo na sadaka ambayo Bwana amekusaidia. Na wewe ambaye unaendelea kusikiza saa hii, unatamani Mungu afanye jambo, unatamani uweze kuhubiri pamoja nami, sikuzuiri. Una uwezo wa kutuma sadaka yako kupitia namba ya simu ambayo ni 0 768 208 204, 0768 208 204. Hata kama uko na 2000, uko na 1000, uko na 5000, tuma kwenye namba hiyo, jina litakutokeza. Zawadi Angolwisye Mwalyaje itakuwa imefika, na Bwana atakuwa amekusaidia, na Bwana atafanya yaliyo yako, na Bwana atakuinua kwenye ndoa yako, na Bwana atakuinua kwenye matatizo yako, Bwana atakutoa kwenye taabu ulionayo. Namba yetu ya simu ni 07 13 80 15 15, 07 13 80 15 15. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi. Bwana atakusaidia, atakutoa kwenye tabu ulionayo. Hata kama waliagana ya kwamba ufe mwaka huu, hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makubwa ya Mungu, naye atakusaidia. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe mfupi. Wengine wamejua mazingira ya kwamba, yani kwa sababu aidha wameweza kurogwa mara 7, hawawezi kuendelea. Nini? Wamewajua sana wachawi, na wachawi walivyowajua wanaendelea kuwasumbua. Nataka nikwambie, ukimjua Mungu hautapata tabu kama unayopata. Wachawi hao hawatakusumbua, laana hiyo haitakusumbua, tabu hiyo haitakusumbua. Nini? Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndio maana natembea na jidai, ndio maana naongea kwa ujasiri, kwa sababu nimemjua ametenda mbele yangu, ametenda kwangu, ametenda na kwa wengine pia, ametenda kwa makabila yote. Sijasema uijue sana dini yako. Dini yako ndiyo kweli na jina zuri. Wakati mwingine iko na jina linatisha, wakati mwingine iko na jina kwa namna yake. Ndiyo una uwezo kujua salamu za dini yako, lakini nataka nikwambie iko nguvu, iko msaada baada ya kumjua sana Mungu juu ya maisha yako. Namba yetu ya simu ni 07 13 80 15 15, 07 13 80 15 15. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe fupi, na Bwana atakusaidia. Na simu yako inaendelea kupokelewa moja kwa moja. Yupo kijana Peter anaendelea kupokea simu yako. Na mimi moja kwa moja naendelea kupokea simu yako, na Mungu ataendelea kukusaidia na kutoa kwenye tabu ulionayo. Namba yetu ya simu ni 0768 208 204. Endelea kupiga simu, endelea kutuma ujumbe fupi, na Bwana atakusaidia na kukutoa kwenye tabu ulionayo. Kabla sijaendelea zaidi, niweze kukuelekeza namna gani ufike. Umetoka mazingira ya Mwanjelwa, unapanda bajaji inayoenda Iyunga, unawaambia wakushushie njia panda ya Itende. Ukifika njia panda ya Itende, unaenda upande ambapo wako bodaboda. Ukiwauliza wale bodaboda, ukiwauliza kwa mchungaji Mwalyaje Mlima Majibu, wanakuelekeza. Hakuna asiyepajua. Ama una uwezo wa kupiga simu ukaelekezwa, na watendakazi watakuja kukupokea. Siku za ibada ni kila siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Ninaanza kuonana na mtu mmoja mmoja. Uko na shida binafsi, ninaanza kuonana na wewe hapo. Unataka niweze kukuhudumia binafsi. Wengine unakuta una uwezo wa kufukuzwa, kukatazwa na dini zao, usiende, usiende, lakini mtu hawawezi kumsaidia. Ako na presha, ako na pumu, ako na magonjwa ya aibu. Wengine hawasaidii, wanasema vumilia. Huwezi kuvumilia shida. Shida haivumiliki, magonjwa hayavumiliki, lakini Bwana amenituma juu ya maisha yako. Ni kweli wakati mwingine wengi wamekuja kukuona ukiwa unaumwa, wengine wamekuletea sukari. Sisi tutakuletea uponyaji ili Bwana akupe neema ya kwenda kutafuta kwa nguvu zako, maana wakikutafutia wakati mwingine watakusema vibaya. Namba yetu ya simu ni 0713 80 15 15. Mimi ni Apostle Michael Mwalyaje wa Njia Panda Itende, Mlima wa Majibu. Hata kama uko na tabu ya namna gani, Bwana atakusaidia. Tuma sadaka yako, piga simu sahihi, na Bwana ataenda kusaidia na kutoa kwenye tabu ulionayo. Hata kama ungekuwa na tabu ya namna gani, Jehova amenituma juu ya maisha yako kukutoa kwenye tabu ulionayo. Yawezekana uko na tabu, uko na shida mpaka muda huu. Hebu shika redio yako, muda wetu haututoshani. Nataka niombe juu ya maisha yako. Jehova mtakatifu, mwamba, Mfalme wa karibu, asante kwa ajili ya Tanzania, asante kwa ajili ya rais, asante kwa ajili ya wabunge wote, asante kwa ajili ya wakuu wa mikoa, asante kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Neema yako inayozidi Bwana ikaendelee kuthibitika na kuonekana ndani ya maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, ninawaacha huru, napiga kila nguvu za kichawi, kila nguvu za kiganga juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Ni wakati mzuri kabisa huu, muda wetu umetaradadi. Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Mungu aendelee kukubariki na kuendelea kukujaliza pale ambapo unapunguza muda wako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inaendelea kusonga mbele, lakini pia azidi kufanikisha katika shughuli na mambo yako, lakini pia katika huduma uendelee kufika viwango vya juu zaidi. Asante sana kwako wewe mpenzi msikilizaji wa Access FM Radio popote pale ambapo upo. Shukrani za dhati ziendelee kufikia. Umekuwa na sisi toka pale saa 5 kamili za usiku. Hatimaye tumefika muda huu mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kupisha pia ratiba nyingine ziweze kuendelea hapa redioni kupitia nambari ambazo unaweza ukatuma sadaka yako humo na ukahakikisha kwamba injili hii inaendelea kusonga mbele. Ni kupitia 0768 208 204 au 0713 80 15 15. Hizo ndo nambari ambazo unaweza ukaweka sadaka yako humo, lakini pia ndo nambari ambazo unaweza ukamtafuta mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje kwa ajili ya huduma. Niseme asante sana kwa sababu moyo usiokuwa na shukrani basi hukausha nyama zote. Tukutane tena kesho kuanzia majira ya saa 5 kamili za usiku. Kumbuka kipindi hiki ni kila siku za juma, siku zote 7 za wiki kinakuwa kiko na wewe. Muda ni saa 5 kamili za usiku ndipo ibada inaanza na mtumishi wa Mungu Apostle Michael Mwalyaje. Mimi naitwa Lugano Mwakasege, tukutane tena kesho. Asante sana.